Yaani wewe leo kuniambia maneno kama haya? Hey. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Okay, sawa. Wewe unataka uhuru ambao unaopitiliza. Mimi nakuacha na uhuru wako ambao wewe unaona wewe unakufaa zaidi. Kwa sababu haiwezekani ukawa unarudi hapa saa 8 ya usiku afu mimi nisikuulize. Lazima nikuulize tu. Kwa nini unarudi saa 8 ya usiku?
Aya, sasa umeniuliza. Na umepata nini?
Sawa. Sipate chochote. Lakini ngoja mimi nikuache uende na uhuru huo unaotaka wewe.
Tafuta kazi ya kufanya kisha ndio uniulize mimi natoka wapi nafanya nini.
Nashukuru.
Babu, nirudi saa 8, nirudi asubuhi haikuhusu. Ushanielewa? Umeelewa vizuri? Na sitaki siku nyingine kia unisumbue.
Hii hatari. Unatembea kama mwanaume mpaka unanipitisha ukoni kwangu kwa zamani. Yaani ukoni kwangu kwa zamani unanipitisha. Sasa ndo nini sasa? Yaani wewe tumekubaliana nini? Sasa unataka kufanya nini sasa?
Hivi unaongea nini? Wewe unanichukuliaje? Ulivyonipigia simu unaniambia maneno kibao. Lakini nimekuja pale namkuta mwanamke wako. Kwa hiyo pale mwanamke ndo mifugo. Yule ndo panya, ndo paka.
Yaani wewe kitu ambacho ukijui kitu kimoja. Jua ile nyumba muda mwingine mpaka mimi nawaza. Shona bwana eh? Ile nyumba na nawaza, nyumba ina mazingaombwe mauzauza. Sasa unaweza kugonga hodi. Ndani ukasikia karibu, afu hamna mtu. Shaona bwana eh? Sasa muda mwingine nasema hii mifugo inaweza kufanana na binadamu, yani inachukua sauti ya binadamu nayo. Sasa wewe twende bwana. Sasa unaondoka vipi?
So unahitaji mimi? Kama unahitaji mimi, mfukuze kinyago wako. Akishatoka uje kunifuata mimi.
Twende tu. Tuongee tumepanga vizuri. Wewe unateta maneno, unanikimbiza mpaka huko.
Ah, naona leo ndo umepotea njia leo. Kaona ngoja niende.
Shikamoo kwanza bibi yangu.
Marahaba za nyumbani.
Salama.
Mbona umepooza hivi unaumwa?
Hapana bibi. Nimeona leo nifike hata nikusalimu na nimuone hata mtoto, nijue hali zenu na mnaendeleaje pia. Sema nimesitisha hapa katikati kufika nyumbani kwa sababu Mama Vanessa amenizuia. Ameniambia kwamba sipaswi wala sihitajiki kufika hapa nyumbani.
Yaani wewe unanifurahisha kweli. Mama Vanessa ndo akukataza wewe kuja hapa. Wewe Mama Vanessa ni nani? Eh? Hapa ni nani? Hana ulisi napo hapa. Sijui unanielewa? Hana ulisi wa kwa baba hapa, hana ulisi wa kwa mama. Hapa ni kwangu mimi. Hajachangia tofali wala kipande cha bati. Kwa nini wakukataza kuja kumwangalia mwanao? Eh? Na wewe unakubali vipi? Yule mtoto mlinizalia mimi?
Hapana bibi.
Mapana marefu. Kwa nini mnakuwa hivyo lakini? Nyie mna kazi ya kuzalisha watoto wa wenzenu, alafu kuhudumia hamtaki. Mnategemea nini? Kwa nini mnawapa wazazi shida? Kwa nini mnawapa wazazi tabu? Kumbuka wewe umelelewa mpaka umekua, umepata malezi yote kwa babako na mamako. Kwa nini mtoto wako unamnyima haki yake? Ina maana atakuwa asomi yule? Eh? Atakuwa apate haki zake za msingi. Kwa nini unamnyima? Wewe ndo baba, wewe ndo kichwa, wewe ndo mtoto anakutegemea. Unaenda kumfuatisha yule kiruka njia.
Sikiliza nikwambie mjukuu wangu, haya maisha, yule mtoto mmemleta duniani sio kuja kumtesa. Mmemleta duniani aje kujua dunia ni nini na maadili yanafundishwa na babake na mamake.
Mimi ugomvi sitaki.
Wewe naomba twende kule.
Wapi? Sasa kudhalilishana nje ndio nini? Mwanamke, nisikilize. Mimi kelele sitaki, yaani kutoana nje kudhalilishana sitaki.
Nilikwambia nini kuhusu nyumbani kwetu?
Sasa wewe unataka mimi nikashtaki wapi?
Ukashtaki wapi? Wewe mwanaume mbona ni waovyo sana wewe?
Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa unataka tupigane, ushaona eh? Tuvutane vutane, mwisho nivunje milango yangu, ule tafuta mwenyewe kwa shida. Mimi nina akili, nimeenda kushtaki kwenu.
Wewe mbona kubwa jinga sana? Yaani jambo la kumaliza mimi na wewe unapeleka nyumbani kweli? Mtaa mzima atajua.
Umeona sasa paka watu wanatukuta nje hapa.
Nilikwambia sitaki ukanyage nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu. Wewe umeamua kunidhalilisha kwenye familia yangu. Sasa na mimi nakudhalilisha hapa mbele za watu.
Eti shemeji. Eti mimi kutoka hapa kwenda ukweni, kwenda kushtaki. Yaani mimi kutoka hapa kwenda ukweni kwenda kushtaki, hilo kosa.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Huyu mwanaume ni ovyo, tena ovyo kabisa. Kubwa jinga. Dunduka kabisa, dunduka. Masuala ya kumaliza mimi na yeye anapeleka kwenye familia yangu kunidhalilisha kweli? We kuweza?
Fanya juu chini urudiane na mzazi mwenzio, mlee mtoto. Na wewe chote kinakukosti kwa sababu huna kazi. Hii minyama tu hii, hata kwenye sambusa ipo. Mna kazi ya kuzalisha tu, kulea mnatuachia sisi mpaka lini?
Sawa bibi, nimekuelewa. Nitajaribu kuwa ninafika hapa nyumbani kwa wakati na nitakuwa naleta baadhi ya mahitaji.
Alafu unanifurahisha kweli. Yaani sio nitakuja, utajaribu. Kwa hiyo hata ile mtoto yule mimba yenyewe mlijaribu, ndio mtoto akaja kwa bahati mbaya na akazaliwa kwa makusudi, anakulia huku kwenye genge la Bikaue, si ndio?
Hapana. Sema nitakuwa nakuja hapa nyumbani. Nitakuwa nakuja kwa wakati na nitafika, nitajitahidi kuleta mahitaji. Nawe bibi niwe nakuja kukusalimia.
Mimi sitaki salamu yako. Salamu yako wewe mimi hainisaidii chochote. Hainijazi wala hainipunguzi. Mimi leo inaniuma kwa yule mtoto. Kwa nini mnamnyanyapaa? Mama ovyo, baba ovyo. Aya, mama malaya na baba msharati.
Kusema ukweli, nimechoka. Tena nimekuchoka. Kama sio kubwa jinga ni nini?
Nishaelewa. Nishaelewa kumbe wewe na wewe marafiki nishawakuta mnapiga stori. Yaani kesi ya nyani na mpelekea ngedere kwa elimu.
Na bado nitakuonyesha show wewe.
Show eh? Utakuwa nje na rafiki yako.
Mpaka ona hiyo jeuri ya kuniweka huku nje.
Shoga yangu, huko ni kujizalilisha. Haya mambo utakiwa ongee wewe na mume wako, mkae ndani muongee. Wewe kuja kujizalilisha kweli huko nje?
Hivi una akili timamu wewe kweli? Eh? Sikiza nikwambie. Huyu mwanaume ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga, sijapata kuona. Sasa si nimesema nitamfunza adabu. Nitamfunza adabu hatuamini kama ndo mimi.
Oh, mimi sijielewi.
Nikuulize swali. Nijibu, nikuulize swali. Hiko ndo kilichokuleta, si ndio? Sasa sikiliza, kama hauna cha maana cha kusema, changanya makalio mavi ya sigani.
Haya, basi sawa, nimekuelewa.
Mbona mimi hapa kati siwaelewi nyinyi? Basi mchukue mtoto wenu mpite mnadanga naye huko, mimi nimechoka. Watu mko wazima na minyama kama hiyo, una afya, mtoto kijana kabisa. Unashindwa kulea familia yako, mtoto wenyewe mmoja. Wakifika 11 utawaweza?
Hapana bibi.
Nyie ndio mnaojaza watoto mitaani. Sikiliza nikwambie mjukuu wangu, hapa unachotakiwa ufanye kazi. Sio nakaa tu huko mwenyewe unajitutumua, utafikiri mishina miogo, unajiona wewe eti una mipawa pawa. Hii minyama hii hata kwenye sambusa ipo. Kinachotakiwa hapo ni hela, uhudumie mtoto wako. Na hela ndo kila kitu. Huyo mama Vanessa anakukimbia kwa sababu hauna kazi. Hivi unafikiri ungekuwa una kazi, umepata vihela vyako hivyo, sijui wenyewe mnaita visingilipeni, hivyo vichenji chenji, unafikiri angekukimbia? Ungesikia huko Vanessa anaumwa, sijui nini nini, gea ya kuingia kusudi anataka hivyo vichenji vyako. Lakini huna, umekaa tu kwe.
Jamani, mlipendeana nini hivyo nyie? Kitu gani? Hata huyo konokono mwenzio anajitafutia chakula chake, una matatizo gani?
Basi sawa bibi, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Haitajirudia tena hichi kilichotokea hapa mwanzo.
Sawa.
Wanawake hawa wanawake pasua kichwa sana.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa tumekaa tu na mke wangu ndani. Tumekaa mara kasikia kelele. Hey, yule. Nilikuwa natembea tembea huko namtafuta.
Yeah. Na wewe nakwambiaje? Hao viumbe hao soka nao sana. Wewe ukiona uelewi njoo zako maskani tunachili bwana.
Ah. Kwa nini sasa soka nao sana?
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hayo mambo ya wanawake ndio amemfanya mwenzetu Vumi yupo kwenye matatizo.
Vumi tena?
Sio mambo yenu ya ndoa ndoa hayo. Ndoa ya Mkwayu sasa na mkewe Lanta. Bwana yule bwana Vumi bwana unajua kama na Vumi na Mkwayu tena marafiki wa muda mrefu. Kwenda kumsalimia. Blaza wanawake hao jao sana. Kafika pale, vipi ndugu yangu hivi na hivi, si unajua? Katokea from nowhere tu mkewe kana kumkumbatia Vumi. Bora hata nimkumbatia hivyo hivyo. Naambia mabusu, alafu dakika za mwisho sasa mbaya zaidi kaenda kumuingiza ndani wamefunga na milango. Hivi unafikiri Mkwayu na Vumi itakuwaje?
Subiri kwanza. Unajua maneno unaoniambia mke wangu na mke wa Mkwayu wale ni marafiki. Yaani wale mashoga wale. Sio kwa amelibiana akili bwana.
Sikiliza basi, mimi nakwambia tu bwana akili vipi bwana wewe?
Maana stori yako mke wangu pia hayupo, wale mashoga wale. Wewe unadhani wakisharibiana akili nini kinatokea? Wewe bwana msikiliza kwanza. Hayo maneno unaniambia hayo. Ah, wewe ngoja kwanza. Jua mke anauma.
Wewe mke wangu msioe mapema, mna haki ya kuoa. Matokeo yake ndo kama haya.
Kuwa upate yako. Kama umeona dili hiyo shikamo au kama hiyo shikamo umeona heshima, basi ungeanza kwanza adabu na heshima, alafu ndo ikaja shikamoo. Kwanza shikamoo ni makelele tu kama huna pesa. Sio, umenielewa? Saa hizi unatokea wapi?
Mimi najua nimetoka wapi saa hizi. Kwani mimi mtoto mpaka uniulize nimetoka wapi sasa hivi?
Kumbuka hapa uko kwa nani ujue. Na lazima maisha yako wewe mimi yanihusu, kwa sababu hapa ni kwangu. Chochote kitakacho kukuta wewe mimi kinanihusu. Sijui upo mama? Umepata tatizo, umepata kitu chochote, lazima mimi nihusike, kwa sababu mimi naishi na wewe.
Kwa hiyo kama hapa ni kwako ndio unataka unipeleke kama mbwa, uniburuze kama mbwa, si ndio?
Sikiza nikwambie wewe msichana. Kumbuka hapa unaongea na nani? Sawa eh? Unaongea na muhifadhi wako. Bila mimi wewe hapa pakukaa huna.
Kwani wewe hujui biashara zetu?
Sawa, mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa kijana, lakini sikuwa na maadili kama wewe. Hebu jiangalie hapo, ndio umevaa hapo eh? Kila alama za nyakati ziko nje, au ndio biashara matangazo? Mwenda wazimu mpumbavu na nusu wewe. Pata kushinda.
Kila mtu na maisha yake.
Ah, maisha yako utatafuta pako.
Nishavurugwa huko nilipotoka na wala hapo nivuruga. Achana na mimi, kila mtu na maisha yake.
Wewe una wazimu eh?
Ndio lazima au unataka wewe yako unataka unipeleke mimi?
Asante sana. Unanyea kambi eh? Kwa sababu saizi mchana tutaonana baadaye, bila muda mfupi tu utahama humu ndani. Fanya na bichwa lako kaa tula nyungu, mbwa wewe. Wewe wakunisema mimi kunikomesha mimi wewe? Yaani kwangu ukae ni kuhifadhi mbwa wewe. Alafu saizi nakwambia ukome sasa, utakoma wewe kwenye ziwa la mama yako ulipotokea utamtafuta. Malaya mshalati mkubwa wewe. Kwanza sitaki kukaa na makahaba humu ndani. Mnaniharibia mpaka mtu wangu humu ndani. Shetani wewe.